Kama ambavyo nimeeleza kwamba Eli Yuval, yule pande la jitu la miraba minne ndiye ambaye walikuwa mipanga kwamba atatekeleza hiyo sentry tackle. Kwa hivyo wakiwa pale mbele ya boneti ya gari waliofungua, Rafi Eitan akamnongoneza Eli kuhusu kile kitendo cha Clement akiwa anakuja huku kaweka mikono mfukoni kama ameficha kitu. Kwa kuwa yeye Eli Yuval ndiye ambaye alikuwa anapaswa kutekeleza hatua ya kwanza ya kumnyakua Clement, kwa hivyo yeye ndiye alikuwa anapaswa afikiri kwa haraka ni nini afanye. Rafi Eitan na Eli Yuval wakaendelea kuinama pale kwenye boneti kana kwamba wanatengeneza gari. Lakini walikuwa wanamuona vyema Clement anavyotembea kuja kuifuata hii barabara. Wakamwacha Clement akatembea mpaka akawa amefikia kama hatua tatu hivi kabla ya kufika pale walipo. Eli Yuval akainua kichwa na kugeukia barabarani na kutembea kwa hatua fupi kama anamfuata Clement. Momentito. Eli Yuval alimuongelesha Clement Kihispaniola akiwa anamfuata. Yaani alikuwa anajifanya kama ni mtu anayetaka kumwomba msaada hivi, labda awasaidie kukorokocha gari lao lililoharibika. Momentito, Eli Yuval akaongea tena. Clement alipoelewa kwamba ni yeye ambaye alikuwa anaongeleshwa akawa kama mishtuka na kusimama. Eli Yuval alipopiga hatua nyingine kumfuata Clement, akapiga hatua kurudi nyuma usoni akionyesha alikuwa na wasiwasi mkubwa. Eli hakutaka kumpa hata sekunde moja Clement afikiri na kungamua nini kilikuwa kinataka kutokea muda huo. Kwa hiyo Eli Yuval akamvaa Clement kwa kumrukia na kudondoka naye chini. Clement akatoa ukelele mmoja kwa sauti kubwa kabla Eli kumziba mdomo na kumkaba sifurukute. Rafi Eitan naye akakimbia mpaka pale ambako Eli amemdondosha Clement. Akamdhibiti miguu Clement na kisha kuanza kumtutusa kumpeleka kwenye gari. Kwa haraka wakamfunga kitambaa cheusi machoni na kisha wakamtupa chini ya uvungu wa siti za nyuma za gari na kisha kuchukua blanket na kumfunika kwa juu. Rafi Eitan akatoa bastola na kumwekea Clement kisogoni, huku akimnongoneza kwa lugha ya Kijerumani kwamba akipiga tena kelele hata mara moja tu atampiga risasi kisogo. Dereva Zev Keren akatoa gari kwa kasi kubwa. Mstari wa kijani ruti ya gari ya kina Rafi Eitan na wenzake baada kumteka Clement, mstari mwekundu ruti ya Spotters. Kumbuka hapa, mstari wa kijani ni ruti ya gari ya Rafi Eitan na wenzake. Baada ya kumteka Clement, mstari mwekundu ruti ya Spotters. C sehemu ya makutano ya gari ya maeneo namba 2 na Spotters. Wale wenzao ambao walikuwa wamepaki gari eneo namba 3 walivyoona wenzao pale namba 2 wameng'oa gari kwa kasi. Nao wakafanya vivyo hivyo. Gari ambalo walikuwa ndani wamo akina Rafi Eitan ambalo lilimpakia mateka Ricardo Clement lilifuata njia kama ambavyo imeaminishwa kwenye plani A. Tazama mchoro wakati gari ya Spotters ambalo lilikuwa eneo namba 3 liliendeshwa kufuata njia kama ambavyo imeainishwa kwenye plan B. Lakini gari zote mbili zikaenda kukutana eneo C ambalo nimeweka alama kwenye mchoro. Tukio lote hili la kumnyakua Clement toka barabarani kumuingiza kwenye gari na kuondoka naye lilitokea ndani ya muda usiozidi sekunde 60. Toka hapo wakaendelea kuendesha kwa kasi ya kawaida kuifuata barabara ambayo ilikuwa inaelekea Buenos Aires. Ukitokea upande huu, kabla haujaingia Buenos Aires, kuna mahali kuna eneo lina vichaka hivi. Hapo kulikuwa na gari nyingine inawasubiri ambayo ilikuwa inaendeshwa na Yishak Nesha, yule jasusi mtaalamu wa kunyumbuka. Wakabadili gari na kumhamishia Ricardo Clement kwenye gari hii mpya pamoja na Rafi Eitan, Eli Yuval na Zev Keren. Halafu Yishak Nesha akachukua gari ile ambayo wametoka nayo mtaa wa Garibaldi kumteka Ricardo Clement. Walifanya hivi kama tahadhari. Yaani kwa mfano kama kuna mtu aliona walivyokuwa wanamteka Clement na akaikariri gari. Halafu kama huyo mtu au polisi wakiamua kuifuatilia ile gari, Basi wakiipata ndani yake kusiwe na Ricardo Klement. Kwa hivyo gari hii mpya ambayo ilikuwa na Clement ndani yake ilishika njia kufuata barabara ya kwenda kwenye mtaa ambao una nyumba yao ile waliopanga na kuipa codename ya Tira. Halafu gari ile iliyotumiwa kumteka Clement ambayo sasa hivi alikuwa anaiendesha Yishak Nisha ilikuwa imeshika njia ya kuelekea kwenye mtaa ambao una ile safe house nyingine ambayo alipa codename ya Doron. Punde si punde gari ya kina Rafi Eitan, Eli Yuval, Zev Keren pamoja na ile gari ya Spotters ambayo sasa ilikuwa inafanya kazi kama backup. Wakawasili safe house ya Tira wakiwa na Ricardo Klement. Geti likafunguliwa na gari zote mbili zikaingia ndani. Kisha Clement akatutuswa tena haraka haraka na wakamuingiza ndani ya nyumba. Kabla ya jambo lolote lile la kwanza walikuwa wanatakiwa kumfanyia ule uhakiki ambao niliusema kule mwanzo. Uhakiki kwa mara ya mwisho kwamba huyu Ricardo Klement waliye naye ndiye Adolf Eichmann wanayemtafuta. Kwanza wakamvua nguo zote na kumvisha nguo nyingine ambazo walikuwa wamemwandalia. Kisha wakamchukua mpaka kwenye chumba maalum ambacho walikuwa wamekiandaa kwa ajili yake. Chumba hiki kilikuwa na kitanda cha chuma na godoro tu na hakukuwa na kitu kingine chochote ndani yake. Wakachukua pingu na kumfunga kwenye mguu mmoja na kisha kuifunga pingu kwenye mguu wa kile kitanda cha chuma. Kisha wakampanua mdomo kuanza kumchunguza kama ameficha kidonge cha sumu. Kama ambavyo wanachama wengi wa Nazi hufanya ili wakikamatwa na adui. Wang'ate kidonge cha sumu cha kufa kuepuka kuteswa na kutoa siri. Wakamchunguza vyema mdomoni na kutoa meno yake ya bandia ya dhahabu kujiridhisha. Waliporidhika kwamba hakuwa ameficha chochote mdomoni, wakamfungua kile kitambaa cheusi usoni na kumketisha sawasawa pale kitandani. Kisha wakaanza kwa kumhoji. Jina lako ni nani? Rafi Eitan akamuuliza. Ricardo Klement akajibu. Jina lako halisi? Eitan akasisitiza. Ricardo Klement, Clement akarudia tena. Rafi Eitan alimwamuru asimame na kisha kuvua shati. Kama wakumbuka vyema, hapo nyuma kidogo nilieleza kwamba maafisa wa Nazi walikuwa na desturi ya kuweka tatuu mwilini ya makundi yao ya damu. Na Mossad walikuwa na intelligence ya kwamba Adolf Eichmann kwenye ubavu juu kidogo karibu na kwapani alikuwa na hiyo tatuu. Kwa hivyo Rafi Eitan alipoamuru avue shati, moja kwa moja wakamuinua mikono na kumkagua eneo hilo la ubavuni kwa juu. Lakini wakakuta eneo hilo alikuwa na kovu kubwa lakini hana tatuu. Maana yake kwamba miaka kadhaa iliyopita, Clement alikuwa amechukua tahadhari kwa kuifuta hiyo tatuu ya kundi lake la damu kwa kujiunguza na kitu cha moto ambacho ndicho kilimwachia kovu hilo. Kwa kuwa mateka huyu alikuwa anajitahidi kung'ang'ania kwamba jina lake ni Ricardo Klement, na pia tatuu ambayo walikuwa wanaitafuta ubavuni hakuwa nayo. Ikabidi Rafi Eitan amuuliza maswali ya kumzunguka na kumtega, ambayo kamwe Ricardo asingekuwa amewahi kudhani mtu angemuuliza kutaka kumjua uhalisia wake yeye ni nani. Unavaa kofia saizi namba ngapi? Rafi Eitan akamuuliza. 6 ya 8 na 7 ya 8. Clement akajibu. Suruali kiuno namba ngapi? Namba 36. Kiatu namba ngapi? Namba 9. Majibu yote haya Clement yaliyajibu kwa haraka ili asionekane kwamba anasema uongo. Na matokeo yake alikuwa anaongea ukweli halisi na kuthibitisha intelijensia ambayo Mossad tayari walikuwa nayo juu ya vipimo vyake vya nguo na viatu. Rafi Eitan akasimama na kubadili sura na kuweka sura ya ukali na utayari ya kumfanyia ukatili wowote Clement. Kiuhalisia hawakuwa na ruhusa ya kumtesa. Walikuwa wanapaswa kumfikisha Israel akiwa salama salimini kwa sababu maalum ambayo waziri mkuu alikuwa nayo. Lakini Clement hakuwa anajua hilo kwamba hawaruhusiwi kumtesa. Kwa hiyo Rafi Eitan akatumia fursa hiyo kumtisha.
Rafi Eitan akainuka na kuanza kutembea tembea ndani ya kile chumba huku akiwa anaongea. Akamweleza Clement kwamba hakuna hata mtu mmoja duniani anayefahamu kwamba wanamshikilia hapo kama mateka. Na watamshikilia kwa muda usiojulikana mpaka wapate kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo akamwambia Clement kwamba ana machaguo mawili. Aidha aongee ukweli kwa hiari yake au auongee ukweli huo baada ya kuteswa. Kwamba chaguo ni la kwake. Ricardo Clement akainamisha kichwa chini kama anachakata akili afanye nini. Rafi Eitan hakumpa muda wa kufikiri sana, akaanza tena kumuuliza maswali. Safari hii majibu ambayo Clement alikuwa anayatoa yalikuwa ni matamu kiasi kwamba hata wao wenyewe Mossad hawakuamini wanachokiona. Umehamia hapa Argentina mwaka gani? Rafi Eitan akaanza tena kuuliza maswali. Mwaka 1950. Ricardo Clement akajibu. Kabla ya kuishi hapa Argentina ulikuwa ukiishi wapi wewe? Rafi Eitan akauliza tena. Ricardo Clement akainamisha kichwa chini kufikiri kidogo na kisha kajibu Ujerumani. Ukiwa nchini Ujerumani uliwahi kujiunga na chama cha National Socialist Party? Ndiyo, Clement akajibu. Nitajie namba yako ya wanachama. 88 9895. Clement alijibu bila kusita wala kufikiri mara mbili. Na kwa mujibu wa intelligence ambayo Mossad tayari walikuwa nayo. Namba hii ya wanachama wa National Socialist Party ilimilikiwa na mtu ambaye walikuwa wanamtafuta. Hii ilikuwa ni confirmation muhimu sana. Lakini Rafi Eitan bado alikuwa anataka kujiridhisha zaidi. Nafahamu mwanachama mwenye namba 889895 ndani ya National Socialist Party. Pia alikuwa ni afisa wa SAS, ni sahihi? Ricardo Clement akajibu ni sahihi. Nitajie namba yako ya SAS. Ricardo Clement akajibu 45326 na 63752. Hii ilikuwa ndiyo confirmation kubwa zaidi ambayo walikuwa wanahitaji. Kule mwanzo nilisema kwamba SAS ilikuwa ni idara ya ujasusi ndani ya chama cha Nazi, na Adolf Eichmann wanayemtafuta alikuwa ni mojawapo wa makada wa idara hii. Namba yake ya utambulisho ndani ya idara hii ni yeye mwenyewe tu ndiye ambaye alikuwa na uwezo kuifahamu. Hata kama angelikuwa ni mtu mwenye kuigiza kujifanya Eichmann, abadan asingejua. Isipokuwa tu kama awe kaambiwa na Eichmann mwenyewe. Kwa hivyo kitendo cha Ricardo Clement kuwatajia kwa usahihi kabisa namba hii, ilikuwa inawapa uthibitisho kwamba wamemtia mkononi yule ambaye walikuwa wakimtafuta. Kwa hiyo uko tayari sasa kuniambia jina lako halisi? Rafi Eitan akamuuliza Clement. Clement hakujibu chochote. Nitajie jina lako halisi wewe? Rafi Eitan akaamuru kwa ukali. Clement akajinamia chini kwa sekunde kadhaa kisha kainua kichwa kujibu. Naitwa Otto Adolf Eichmann. Ricardo Clement akajibu. Hakuna ambaye alijua ni nini hasa kilikuwa kimetokea akilini mwa Ricardo Clement mpaka kuamua kusema ukweli wote huo bila kusita wala kulazimishwa mara mbili mbili. Lakini mtu wa kaliba ya Clement, survival ni kitu muhimu zaidi kuliko chochote. Pengine kichwani alikuwa amepiga hesabu kwamba ili kuepuka kuteswa na mahojiano marefu yasiyo na mwisho, ni vyema awaeleze ukweli wote bila kuwasumbua. Mwisho wa siku kama watu hawa wamechukua hatari ya kumteka na kisha kuja kumficha huku, maana yake tayari wana asilimia kubwa ya kufahamu yeye ni nani uhalisia wake. Hivyo bora awape ukweli kujiepushia maumivu. Labda hicho ndicho ambacho Clement alifikiri akilini mwake. Yeye mwenyewe ndiye anajua kwa nini alimwaga ukweli wote kwa haraka namna ile. Ilikuwa ni mshangao hata kwa maafisa wa Mossad. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.